Mi naweza sema tuko tayari. The whole squad tumekuwa Egypt na everybody walijituma na they gave everything in pre-season and everybody pushed themselves to the max, and I think we're all ready for the season coming.
Sawa, tunakaribisha maswali short and brief.
Ambao ni Tanzania ni exhibition ambao na wanasimba wanahitaji furaha. Nafikiri ugumu unaweza kuwa katika level gani kwako?
Naweza sema ni as much as ni friendly game, ni Simba haifai kuangalia any game like a friendly. I think every player anafaa kujua we have to win and we want to win. Every game is a must win for a club like Simba. So yeah, nasema we're prepared. We've analyzed them, we've done our homework, na we're looking forward to the game tomorrow.
Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha kwa niaba ya mashabiki, wapenzi wanachama wa Simba Sports Club, lakini pia wapenzi wetu wa soka ambao wanaifuatilia Simba Sports Club mahala popote ambapo wapo. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tumebakiwa pengine na siku moja au saa chache kabla ya kushuhudia tamasha la 16 la Simba Day. Tangu mwaka wa kwanza linaanzishwa tamasha hili kubwa kwa sasa Afrika. Tunaenda kutimiza tamasha la 16. Si kitu kidogo, si kazi ndogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini wale wote ambao mnaangalia saizi, wale wote ambao mnafuatilia press conference hii, tutaenda kushuhudia awamu hii au tamasha hili la 16 la Simba Day. Miongoni mwa yale ambayo tumewaletea hii leo kabla kocha wa Gor Mahia lakini pia nahodha wa Gor Mahia kuzungumza, kuna taarifa chache ambazo sikuwa nataka kuwafikishia wale wote ambao wamepanga kufika siku ya kesho. Ratiba inaonyesha mageti yote ambayo yataruhusu mashabiki kuingia uwanjani yataanza kuwa wazi saa 2 kamili asubuhi. Wewe mpenzi mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club uliopo kokote pale ambapo umepanga kuja kushuhudia tamasha hili kubwa, kushuhudia burudani ambazo zitapatikana siku hiyo ya kesho, mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi. Ikifika tu saa 2 asubuhi tayari mageti yatakuwa yameshafunguliwa na kila mmoja ataenda au ataingia ndani ya uwanja kukaa mahala ambapo tiketi yake inamruhusu yeye kukaa hapo. Kwa yale maswali, mageti yatakuwa wazi saa ngapi saa ngapi, tumeamua kuweka mageti wazi mapema ili mashabiki waanze kuingia uwanjani mapema, kuepusha wale wa dakika 10, 15, wa mchana zaidi wa jioni, kwa tumeweka hilo mapema ili mashabiki waweze kuingia uwanjani mapema. Na ukiingia uwanjani mapema si kama unaingia tu uwanjani unaenda kukaa, utakuwa na burudani nyingi tofauti tofauti, burudani mbalimbali ambazo wewe ambao umeingia uwanjani mapema zitakufanya kuwa mwenye furaha na raha kama ilivyo siku yenyewe. Miongoni mwa burudani ambazo tutakuwa nazo ni mechi ya Simba Veterans, wachezaji wa zamani wa Simba Sports Club, wana timu yao bora, na si wachezaji tu, wachezaji ambao wamefanya vizuri. Simba Veterans watakuwepo siku ya kesho kucheza mchezo wa kirafiki, tutakuja kufahamu watacheza na nani, lakini pia tutakuja kushuhudia management ya Simba Sports Club ikicheza mechi ya kirafiki. Hii management ikiongozwa na CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru, Pamoja na watendaji wengine wote watapatikana kwenye timu hii ya management. Tutakuja kwa taarifa pia watacheza na nani, lakini pia tutakuja kushuhudia mchezo mwingine wa timu yetu ya vijana youth itacheza mchezo wa kirafiki, lakini pia tutakuja kushuhudia mechi ya wadhamini wetu kwa maana sponsor watakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki, bila kuwasahau wanadada wetu Simba Queens nao watapatikana siku hiyo ya kesho kuendelea kutoa burudani kwa wale wote ambao watakuwa wameingia uwanjani mapema. Haitaishia hapo. Kwa wale ambao wameingia uwanjani mapema, kama tunakumbuka, tumeona, tumesikia, tumefuatilia juma lililopita meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alimtambulisha msanii main artist ambaye atatumbuiza siku hiyo ya kesho, MBOSSO